بشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu zake na taufiki zake na uwezo wake wa kukutana tena leo kwenye kikao chetu cha 26, alhalaqa sadisa wal 20, katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu ametupa uwezo wake wa kuanza kufanya tarjama Suratul Fatiha mpaka kikao chetu cha mwisho kufikia aya ya 170 ya Suratun Nisa, na kuweza kuzifanyia sherehe kwa kiwango ambacho Mungu ametuwezesha. Kikao chetu cha 26 kitaondokea tarjama aya ya 171, na baada ya hapo tutaanza Suratul Maida aya 10. Baada ya tarjama hiyo ambayo itakuwa ndefu kidogo, tutakuwa na nukta nyingi, lakini tumeanza kwanza na nukta tano za kwanza ambazo nukta tano hizo tumezipa unwani inayosema khamsatu durus, darasa tano ambazo tunaweza kufaidika nazo au tunaweza kuzitoa kwenye aya hizi. Darasa tano hizo, darasa ya kwanza tutakayoanza nayo, tutajaribu kuisherehesha aya ya 171 ambayo ina mambo mazito inayoyasema aya hii. Kwanza inazungumzia habari ya ghuluu, habari ya ghuluu. Ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum, enye mliopewa kitabu msipituke mpaka, msipindukie, msipite kiasi. Alghuluu. Na hapa tutapata nafasi katika sherehe yetu, baadhi ya watu walio yatafsiri mambo mingi vibaya wakayasema ni ghuluu, wakati wala sio ghuluu, sio kupindukia, sio kupita kiasi.
Kwa mfano, masala ya kumsifu Mtume, tumeona wale wanaomsifu Mtume, moja ya tuhuma wanayopewa kwamba wanafanya ghuluu, lakini vile vile tuhuma inayowakabili Mashia katika kumtukuza kwao Mtume na kumnyanyua kwao Mtume, lakini katika kuwapenda kwao Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wamepata tuhuma ya kwamba Mashia wao wana ghuluu. Lakini tutaona siyaki ya hii aya kwamba neno ghuluu limetumika kupinga kwamba Nabii Isa alayhi salamu si Mungu, bali ni mtume wa Mungu, ni mwanadamu kama wanadamu wengine, ila ana tofauti fulani Mungu aliyompa, lakini si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Lakini pia aya hii ina jambo jingine muhimu, na ndiyo sababu ya kuisherehesha. Inapambana na kitu kinachoitwa utatu. Wala taqulu thalatha. Je, Mungu ni watatu? Kwa hivyo unwani, nukta yetu ya kwanza katika darsa tano itakuwa ni kusherehesha hii aya. Lakini darsa yetu ya pili itakuwa ni kumzungumza Mungu. Mungu ni mmoja. Aya 171 mpaka 75 ukiziangalia zinazidi kuwaelekeza Manaswara, zinazidi kuwaelekeza Wakristo wamuelewe vizuri Isa ni nani. Lakini Mungu anawaelekeza kwamba Mungu ni mmoja tu. Nawaelekeza kwamba Mungu ni mmoja. Darasa yetu ya tatu itazungumzia kushuka baadhi ya aya. Na darsa yetu ya nne itazungumzia kuhusiana na wajib wa kutekeleza makubaliano, aufu bil uqud, kutekeleza makubaliano, kutekeleza ahadi. Na hiyo unwani ni muhimu mno, kwa sababu katika ulimwengu wa leo kukubaliana jambo alafu mtu akavunja makubaliano, akenda kinyume na ahadi mlizoahidiana, tuko katika ulimwengu ya kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini unwani yetu ya tano inajikita kwenye Maida. Mungu anapozungumzia habari ya kuwinda na kutokuruhusiwa kuwinda, ambapo hapa ni darasa ya umuhimu dini ya Uislamu vipi inavyohafidhi na kuchunga damu, mpaka imeweka sheria kwamba kuna mtu fulani huyo haruhusiwi kumwaga damu, hata damu ya mnyama. Na tukianza Maida nayo pia tutakuwa na darsa nyingine nzito ambazo zinahitajia utulivu wa hali ya juu. Kwa mfano, katika vipengele ambavyo tutatulia Na vinahitajia utulivu katika sherehe na ubainifu ni kipengele kinachohusiana na ramli. Ramli ni nini? Na je, ramli ni haramu au ni halali? Na je, ramli afwan ni aina za uchawi? Sasa bahthi kuhusu ramli ni bahthi nzito ambayo itakuwa na maswali mengi, na hiyo bahthi ni kwenye aya ya 3 ya Maida, wa antastaksimu bil azlam. Kwa hiyo tutakuwa na bahthi nzito kuhusiana na kadhia ya ramli. Na je, ramli inaingia kwenye yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mtume anaposema man ata arrafan au kahinan wasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Man ata arrafa, yoyote mwenye kumfuata msoma alama au kuhani, alafu akamuuliza akamsadikisha, akamuuliza maswali akamsadikisha kile anachomwambia kuhani, amekufuru, amekikufuru kile kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad. Je, kumwendea arrafan na kumwendea kuhani ni aina ya ramli? Na je, ramli zote ni haramu? Na ramli ni nini hasa? Haya maneno yapo hapo mazito na maneno ya kutisha. Lakini pia katika Maida tutakuwa na nukta nyingine inayohusiana na kuwinda mbwa anayesomeshwa, kama vile mbwa wa polisi akimkamata mnyama akamleta mnyama yule akawa amekufa, je, analiwa au haliwi? Na je, hukumu hii ya mnyama anayewinda akenda kumkamata mnyama akamleta amekufa inahusiana na mbwa tu au la? Ni mnyama yoyote anayewinda kama vile mwewe, kozi, paka. Wama allamtum min aljawarihi mukallibin tuallimunahunna mimma allamakumullah. Vile vile tutakuwa na nukta ya kukamilika dini. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo dini imekamilika. Hayo yote ni mwanzoni mwa Maida. Lakini tutakuwa na masala ya almasu ala alqadamain. Je, wakati wa kuchukua udhu miguu inapakwa au inakoshwa? Naam. Na tunayo nukta nyingine vile vile ambayo tumeipita Suratu Nisa, tutakuja Zungumza nayo ambayo inazungumzia mambo vile vile nyeti kidogo. Hiyo aya inatupeleka kwenye kuzungumzia habari za matambiko, habari za mizuka. Mzuka ni nini? Ha? Habari ya matambiko, habari ya hirizi, habari ya kwenda sehemu maalum na kuomba haja zako sehemu hiyo, habari za kwenda makaburini, kaburini kwa mzazi wako ukenda ukamuomba Mungu, nayo ni moja katika unwan ya vipengele vya Suratun Nisa tutakavyokuja kuvibainisha insha Allah. Naam, baada ya utangulizi huo sasa naomba tuje kwenye tarjama yetu aya 171 Nisa. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ahlal kitab, enyi ahlul kitab, enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, msipituke mipaka katika dini yenu, msipite kiasi katika dini yenu, msipindukie katika dini yenu. Wala taqulu ala Allah, na wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu, na wala msiseme kuhusu Mungu illa alhaq, isipokuwa haki, isipokuwa kweli. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Innama almasihu Isa ibn Maryam, hakika hapana vingine Masihu Isa mtoto wa Maryam, hakika hapana shaka mpakwa mafuta Isa mtoto wa Maryam, Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni neno lake alilolipeleka kwa Maryam, na ni neno lake alilolitupa kwa Maryam. Wa ruhun minhu, na ni roho inayotoka kwake. Faaminu billahi wa rusulihi, basi muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala taqulu thalatha, na wala msiseme watatu. Wala taqulu thalatha, na wala msiseme kwamba kuna waungu watatu. Intahu khairan lakum, komeni ni bora kwenu. Acheni kumsifu Mungu na utatu. Kitendo hicho khairan lakum, ni bora kwenu. Innama Allahu ilahun wahid, hakika hapana vingine, Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja. Subhana, kutakasika na mawi ni kwake, kutakasika na aina zote za upungufu na kasoro ni kwake. Subhana. An yakuna lahu walad, kuwa ana yeye mtoto, Kufikia mahala ana mtoto, an yakuna lahu walad, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye vyote vilivyo katika mbingu na vilivyo katika ardhi. Wakafa billahi wakila, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni mlinzi, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni mwakilishi. Lan yastankifa almasih, hawezi kuona unyonge Masihi, hawezi kujisikia vibaya Isa ibn Maryam, an yakuna abdan lillah, kuwa ni mja wa Mungu. Walal malaikatu almuqarrabin, walal malaikatu almuqarrabun, wala malaika wenye kukurubishwa, wala malaika waliokuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu, hawezi kujisikia vibaya. Waman yastankifa an ibadatihi, na yoyote atakayeona unyonge, atakayejisikia vibaya kuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu, wayastakbir, na akajifanya mkubwa, fasayahshuruhum ilaihi jamia, punde kidogo atawakusanya wao wote kwake yeye. Punde kidogo atawakusanya wao kwake yeye wote. Fasayahshuruhum ilaihi jamia. Fa amma alladhina amanu, basi ama wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakatenda mambo mema, fayuwaffihim ujurahum, atawapa wao malipo yao, atawalipa wao ujira wao. Wayaziduhum min fadlih, na atawazidishia wao miongoni mwa fadhila zake, na atawazidishia wao fadhila zake. Wa amma alladhina stankafu, basi ama wale ambao walijiona wanyonge, wastakbaru, na wakajisikia ukubwa na wakajisikia kibri, fayuadhibuhum adhaban alima, atawaadhibu wao adhabu kali, atawaadhibu wao adhabu yenye kutia maumivu. Wala yajiduna lahum min duni llahi waliyan wala nasira, na wala hawatopata wao asiyekuwa Mwenyezi Mungu mtawala wala msaidizi, mtawala wala mnusura. Ya ayuha nnas, enyi watu, qad jaakum burhanun min rabbikum, hakika imewajilieni nyinyi hoja kutoka kwa Bwana wenu, imewajilieni nyinyi dalili kutoka kwa Bwana wenu. Qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumewateremshia juu yenu nuru iliyokuwa wazi.
Fa amma alladhina amanu, basi ama wale ambao wameamini, billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa'tasamu bih, na wakashikamana naye, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, punde kidogo atawatia wao katika rehma inayotoka kwake, wa fadl, na fadhila, wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, na atawaongoza wao kwake yeye njia iliyonyooka. Yastaftunaka, yastaftunak, wanakuuliza fatwa, wanakutaka habari ya fatwa. Qulillahu yuftikum fil kalala, waambie wao Mwenyezi Mungu atawapeni fatwa, atawapeni habari kuhusiana na mgumba. Fil kalala, kuhusiana na mkiwa. Inimruun halak, atakapokuwa mtu amekufa, laisa lahu walad, na hana mtoto, walahu ukhtun, na ana yeye dada, falaha nisfu ma tarak, basi ni yake yeye huyo dada nusu ya kile alichokiacha. Wa huwa yarithuha, na yeye naye anamrithi dada, illam yakun laha walad, kama hana huyo dada mtoto. Fa in kanata thnataini, basi watakapokuwa ni madada wawili, falahuma thuluthani mimma tarak, basi wana wao thuluthi mbili katika kile alichokiacha. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, na watakapokuwa ni ndugu wanaume na wanawake, ndiyo aliyoacha maiti, falidhakari mithlu hadhi lunthayain, basi ana mwanamume mfano wa fungu la wanawake wawili. Yubayinu Allahu lakum, anawabainishia Mwenyezi Mungu nyinyi, anawaekea wazi Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu, an tadhillu, msije mkapotea. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Wallahu bikulli shay'in alim. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi ambao wameamini. Aufu bil uqud, tekelezeni kiaga, tekelezeni ahadi, tekelezeni mapatano, tekelezeni wajibu. Aufu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'am, wamehalalishwa kwenu nyinyi bahimatul an'am, Mmehalalishiwa bahimatul an'am, wanyamaoa. Wanyamaoa, bahimatul an'am, wanyama wenye miguu minne, mifugo. Uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale ambao wanasomwa juu yenu uharamu wake katika Qur'an. Illa ma yutla, wasipokuwa wale ambao wanasomwa juu yenu nyinyi katika Qur'ani uharamu wake. Ghaira muhilli said, pasi na kuwa halali kuwinda. Wa antum hurum, na nyinyi mkiwa katika haram. Na nyinyi mkiwa katika ibada ya hija, na nyinyi mmehirimia. Wa antum hurum. Inna Allaha yahkumu ma yurid, hakika Mwenyezi Mungu anahukumu anachokitaka. Hakika Mwenyezi Mungu anahukumu anachokitaka. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tuhillu sha'air Allah, msivunje heshima ya alama za Mwenyezi Mungu. Wala shahra alharam, wala msivunje heshima ya miezi mitakatifu, wala msivunje heshima ya miezi mitukufu, wala msivunje heshima ya mwiko. Wala shahra alharam, wala lahadiya, wala mnyama wa hidaya, wala mnyama wa kuchinja. La tuhillu sha'air Allah wala shahra alharam wala alhadiya wala alqalaid. Wala alqalaid, na wala wanyama waliovishwa vidani. Wala alqalaid, wala mwenye kuvishwa kidani, wala mwenye vigwe. Wala alqalaid, wala mwenye vigwe. Wala amina albaita alharam, wala wanaokusudia kwenda nyumba takatifu. Yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, hali ya kuwa wanatafuta fadhila zinazotoka kwa Bwana wao na radhi. Wa idha halaltum, na pindi mtakapomaliza kuvua ihram, na pindi mtakapotoka Kwenye ihram, fastadu, basi windeni. Wala yajrimannakum shana'anu qaum, na wala kusiwapelekeeni kukosea shanaanu qaum, jeuri za watu. Shanaanu qaum, bughudha, chuki za watu. Wala yajrimannakum shana'anu qaum an saddukum anil masjidil haram, kwa sababu ya kuwazuilia kwenu kuuendea msikiti mtakatifu. An ta'tadu, kwa kupituka mipaka, kwa kuwafanyia uadui. Wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni juu ya wema na kumcha Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Hurrimat alaykumul maita, mmeharamishiwa mfu, mmeharamishiwa nyamafu. Hurrimat alaykumul maita waddamu, na damu, walahmul khinzir, na nyama ya nguruwe, wama uhilla lighairi llahi bih, na kile kilichochinjwa pasi na kutajwa jina la Mungu. Wama uhilla lighairi llahi bih, na kile kilichochinjwa pasi na kutajwa jina la Mungu, na kile kilichochinjwa si kwa ajili ya Mungu. Wama uhilla lighairi llahi bih, mmeharamishiwa. Walmunkhaniqa, walmunkhaniqa, na mnyama mwenye kunyongeka. Walmunkhaniqa, na mnyama mwenye kusongeka koo. Walmunkhaniqa, na mnyama mwenye kujinyonga mwenyewe. Walmauqudhatu, na mnyama aliyekufa kwa kupigwa. Walmutaraddiyatu, na mnyama aliyekufa kwa kuanguka. Wanatiha, na mnyama aliyekufa kwa kupigwa pembe. Na mnyama aliyekufa kwa kupigwa pembe ni mwenzake. Wanatiha. Wama akala sab'u, na yule mnyama aliyeliwa na wanyama mwitu Au na mnyama mwitu. Na yule aliyeliwa ni wanyama pori. Illa ma dhakkaitum, isipokuwa yule ambaye mmewahi kumchinja, isipokuwa yule ambaye mmediriki kumchinja. Wama dhubiha ala nusub, na kilichochinjwa kwa ajili ya masanamu, na kilichochinjwa kwa ajili ya majiwe ya masanamu. Wama dhubiha ala nusub, na aliyechinjwa kwa jina la masanamu, kwa jina la mizimu, kwa jina la mahala panapofanyiwa ibada isiyokuwa ya Mungu. Wama dhubiha ala nusub. Wa an tastaqsimu bil azlam, na kucheza kamari na kutaka kujua mambo yajayo na kutaka kujua siri kwa vishare. Wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisk, hilo nyi, dhalikum, hilo nyie, fiskun, ilo la kucheza kamari, ilo la kutaka kujua mambo ya siri kwa vishare, fiskun ni uasi, ni madhambi makubwa, ni ufasik. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo hii wamekata tamaa wale ambao wamekufuru katika dini yenu. Fala takhshawhum, basi msiwaogope. Wakhshawni, na niogopeni mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimezitimiza kwenu nyinyi neema zangu. Wa raditu lakumul islama dini, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini. Famanilturra, basi yoyote mwenye kutenzwa nguvu, basi yoyote mwenye kudharurika, basi yoyote mwenye kusharutishwa na njaa, basi yoyote mwenye kudharurika, famanilturra fi makhmasatin, katika njaa, katika njaa kali, ghaira mutajanifin liithm, pasi na kumili kwenye madhambi, pasi na kuelekea kwenye madhambi, pasi na kukusudia kufanya madhambi.